Ati hapa Statehouse ni wale wadosi wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa Statehouse, lakini hawa majamaa, mimi ninawaambia, sijateremusha standard ya Statehouse, nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike Statehouse. Ni kweli ama si kweli bwana? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Leo hapa tumekuja sio siasa, tumekuja biashara, kwa sababu mimi nilisema every hustle matters. Ni kweli, biashara ya kila mtu ni ya muhimu, na ndio tulisema mambo ni bottom up, yaani mle mwananchi wa kawaida pale chini pia na yeye ainuke, ndio usawa upatikane katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni namna hiyo? Na nilisema ya kwamba biashara ya kila mtu itaheshimika, ya bodaboda na mama mboga na mahawa mahasla itaheshimika, ndio Kenya kupatikane usawa. Ye, mnanielewa my friends? Sikizeni bwana, watu walikuwa wanafikiri yale nilikuwa ninasema eti ni mzaha. Mimi nataka niwaambie ile kazi yote tumefanya in the last 3 years ni kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya, na kila mwananchi awe mdogo au mkubwa, awe mrefu ama mfupi, tunaelewana jameni? Kila mmoja wetu ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya.